Unabii wa mwaka. Tuna matukio machache yatakayoendelea, yatakayotokea Marekani, kwa maana ya bara la Marekani, lakini hasa tunazungumzia yale mataifa 50 au zile United States of America. Nimeiona ikiingia kwenye mgogoro wa wazi na mataifa mengi sana tena makubwa, kwa sababu ya kuendelea kuingilia au kukingia kifua Israel. Hili jambo naomba mlisikilize vizuri. Wakati Mungu aliponiambia kwa habari ya vita vya Israel ambavyo vinaendelea sasa hivi, hamkuamini. Na niliwaambia wazi kwamba Mungu alinipeleka mpaka Israel, na nikaenda kuona vifaru vikiingia na kutoka na kushambulia. Ni muda umepita, na nikaambiwa kabisa vita inayokuja Israel na Palestina itakuwa ni vita kubwa ambayo mataifa mengine ya Kiarabu yataingilia ili kusaidia Palestina. Na ni mambo ambayo tumeona sasa. Baadaye Mungu aliniambia kwamba mataifa ya Kiarabu yana mpango wa kujiunga. Hizi harakati zipo. Kama sio kwa maombi tunayoyaomba, Israel wangeshavamiwa siku nyingi sana. Mliona Iran ilivyofanya mwaka jana, walitaka kuipiga Israel ili kuifuta kabisa. Lakini kwa sababu ya maombi ya watakatifu, Mungu alitusikia. Nilichokiona ni kwamba katika siku za usoni Marekani itaingia kwenye mgogoro na mataifa mengi, kwa sababu nilichokisikia ni hivi: Marekani inaenda kutangaza maeneo mengi ambayo Israeli wameteka katika eneo la Palestina, watatangaza kuwa ni halali au ni haki ya Israeli. Kwa hiyo miji mingi walioiteka ya Wapalestina wanaenda kuitaifisha, na Marekani itasimamia hilo kukingia kifua. Sasa tunaposikia kitu cha namna hiyo, ndugu zangu, hili jambo sio jambo dogo. Sio kama naeleweka vizuri hapo eh? Hii ni vita. Lakini Mungu amewapa nafasi ya kufanikisha hilo. Kwa hiyo nayafungua masikio yenu yasikie. Wangapi wanamwamini Mungu kwamba anaweza kuthibitisha mambo haya? Macho yenu na yafungua yaone, na masikio yenu yafunguliwe yasikie. Dunia itataaruki ndani ya mwaka huu kuona miji mingi ya Wapalestina imetaifishwa na kufanyika kuwa miji ya Israel. Kwa sababu nimeona wamepanua mpaka zaidi, miji mingi ikawa milki ya Israel. Kwa tunaposikia hivyo, maanake maandalizi ya kurudi kwa Yesu ndio yanayoendelea. Haleluya. Lakini jambo lingine, Marekani itapigwa na vimbunga vingi mwaka huu, maeneo ya pwani za mashariki na pwani za magharibi, upande wa Atlantic na upande wa Pacific, kutakuwa na vimbunga vingi. Mwaka huu ni mwaka mwingine ambao Marekani itatikiswa hivi na vimbunga sana. Na unajua kwa nini Mungu anaipiga Marekani kwa vimbunga? Ni kwa sababu ya roho ya ushoga na usagaji. Kwa hiyo laiti wa Marekani wangejua, wangejiondoa kwenye mambo haya.